Imedhaminiwa na Tigo. Mwishoni mwa wiki kumekuwa na matukio mbalimbali ya burudani, mojawapo lenye msisimko ilikuwa ni uzinduzi mkubwa kabisa wa filamu ya Foolish Age ya star filamu Elizabeth Michael aka Lulu, ambao ulifanyika katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. E-Newz iliyokuwa eneo la tukio iliweza kufuatilia matukio yote muhimu katika siku hii, kuanzia katika zulia jekundu ama red carpet, ambapo pia tuliweza kuongea na Lulu mwenyewe kuhusiana na filamu yake mpya ya Foolish Age.
Foolish Age actually ni movie ambayo nilipata idea ya kuitengeneza kwa sababu nilihisi nimepitia labda maisha hayo. Kwa hiyo nikaona katika kile nilichopitia, nilitakiwa kushare na watu fulani, labda watu ambao kwa ajili nimezungumzia zaidi watu wa rika ambao inakuwaga iko hapa katikati kati ya utoto na utu uzima. Hapa katikati kuwa kuna rika ambayo inapitaga. Kwa hiyo nikaona kwa kuwa mimi tayari na experience labda kupitia unajua kuna namna mbalimbali za kumuelewesha mtu, wengine wanapiga, wengine wanafanya nini, lakini sometimes hata wasanii kupitia labda muziki au movie tunaweza tukaelimisha watu.
Tukio hili lilikwenda sambamba na burudani mbalimbali ambazo ziliwapatia waliohudhuria wakati mzuri mwanzo mpaka mwisho. Chezea Lulu wewe, Foolish Age huyo.
But the chocolate.
Yeah. Kila mtu alifanya vizuri sana, lakini hawa jamaa ndio wamechukua namba moja. Yeah, haina kumwanda.
Kundi la kudance la The Chocolate limefanikiwa kuibuka washindi wa shindano la kudance mia mia mwaka 2013 na kunyakulia zawadi ya shilingi milioni 5 za Kitanzania na kombe katika fainali za michuano hiyo iliyofanyika Jumamosi kwenye uwanja wa Don Bosco Oyster Bay jijini Dar es Salaam. The Chocolate ilibidi wafanye kazi ya ziada kwa kuonyesha ujuzi wa hali ya juu wa kudance katika fainali hiyo iliyokutanisha makundi matano ambayo kwa uhakika yalitoa burudani tosha kwa umati mkubwa uliojitokeza kushuhudia fainali hiyo ya kihistoria. Katika mchuano huo nafasi ya pili ilichukuliwa na DDI Crew ambao walipata shilingi milioni 1.5 na nafasi ya tatu ilikamatwa na kundi la Wakali Sisi ambao waliondoka na kitita cha shilingi 500,000. Mashindano yaliyodhaminiwa na Vodacom Tanzania, kazi ni kwako, pia yalijumuisha burudani ya performance ya muziki kutoka kwa nyota King Kapita na pia mashindano haya hapa na pale ya kudance na kujibu maswali ambapo washindi walijipatia zawadi mbalimbali kutoka Digitech na Vodacom Tanzania.
Abaliko sawa. Abantu bakunda ibikoko. Wote ziwa refu tunalo.
Tamasha la Kili Music Tour 2013 limedhihirisha kuwa ndio baba ya matamasha yote nchini Tanzania baada ya kuvutia umati mkubwa wa watu kuwahi kutokea katika historia ya matamasha ya muziki katika uwanja wa Lake Tanganyika huko Kigoma. Katika tamasha hilo, kivutio kikubwa katika jukwaa walikuwa wasanii Diamond Platnumz, Fid Q, Roma Mkatoliki, Professor J, Lady Jaydee na wengineo ambao walishangiliwa kwa kiasi kikubwa kuwachangamsha umati mkubwa wa watu waliohudhuria onyesho hili ambalo liliweka viwango vya hali ya juu vya burudani.
Mko tayari kusomea? Mikono juu, twende. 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 Langoni msemaji yupo profesa anajiita enzi hizo kupesa kwa sala za kuitikia.
Kila siku nimenuna, kwani tunagombana tena tunakosoana kama tumechanganyikiwa na sione hata maana.
Pendo kila kitu baby, you make me feel sexy baby.
Kigoma mko poa?
Hata jina lake nilidanganywa, nikajiona mimi ninapendwa na siwezi achwa.
Naandika huwa haraka, niko ghetto, niko na ndugu jamaa na marafiki, tunakula ganja.
Waya maradhi naugua, isije siku miezi na akanisumbua, ikawa tena kitenzi mzigo kutua. Yani naogopa sana vijana wa sasa kwenye mapenzi wasije wakanitenda.
Kama ungelewa ili shamba lisingevunwa, mazao yanafanana na kijiji ulichokwenda.
Tumefanikiwa mbaya kabisa, maana kila show tunavunja record. Haitegemei nani kaanza, sisi tunaenda tunavunja show.
Baada ya kushika Kigoma na vitongoji vyake, sasa tamasha hili linaelekea mji wa Kahama. Jumamosi hii litadondosha bonge la burudani katika uwanja wa taifa wa Kahama. Kili Music Tour kikwetu kwetu, yani ni no more.
Hi Tanzania, naitwa Jacqueline Wolper. Usisahau kuangalia E-Newz, burudani ni sehemu ya maisha, Channel 5.
Ala 5.
Yeah, ni siku ya Jumatatu, it's a blue Monday, but no, it's a crazy colorful Monday. I love it. Au sio? Ni mimi Dominic Nyalifa katika Hala 5 yetu, yani ni Dominic ni noma chezea. Kuna baby drama hapa anasema, hello, majina yangu naitwa Martha Daniel, ninampa hai dada yangu Joanita, kaka Jonas, kaka Iman, wote wakiwa huko Musoma. Hai, asante sana. Brother mwingine hapa anasema hai, ni Abdulaziz Mrithi wa Tupac. Anasema harakati zinaendelea, Bishoka kando Nyalifa akiendelea. Hala 52 my people, Trifonia boy. Brother mwingine hapa anasema high five, naitwa Kasim Komea, napenda kuwapa ndugu jamaa na marafiki walio pande za Nachungwea, tuko pamoja kama Tanzania na amani. Hala 5 amna noma, mshikaji wangu big up. Hapa kuna brother mwingine kabeba baby drama hapo, amependeza sana bado ametokelezea, anasema hala 5, naitwa Timotheo nikiwa na baby Samira, tunapenda kumsalimia mama Samira, Sabrina, Dula, Rahima na Halima, ujumbe one love kama ATV. Chezea Nyalifa wewe hata kuzima zi mpaka uzimike kweli. Brother mwingine anasema naitwa Chande Ali Junior na Pai Chande Family wakiwa Kiluvya madukani, bila kumsahau Rukaia Junior. Hii ni ndio mpango mzima kama Alpha na Omega, mwanzo mwisho. It's Dominic man rocking East Africa. Ah, kaa pembeni wewe na kupita vum na kuzima zi na nakumeza kama anakonda. Hala.
I was there, my boy. It's Michael G.
Yeah.
Michael here from Dongo in Kilimanjaro. I give five for all my nigga in Dongo Secondary School. Without forgetting Professor Nicholas Lukwaro and Muhammad Keto. Hala.
Yeah, my name is Michael hapa from Picha Ndege. Nyalifa uwe kanyage wachinje kabisa waumize Alpha.
Yeah, Nyalifa,
Nyalifa uwe.
E-Newz.